Natumaini mko salama kabisa. Mimi niliyepo hapa mbele ni mtoto wenu, ni mjukuu wenu, wengine ni kaka yenu, lakini kubwa zaidi mimi ni mtoto wa kimaskini. Nimetokea kwenye familia ya kimaskini, nimeishi maisha ya kimaskini, lakini angalau sasa hivi Mwenyezi Mungu amenibariki kunipa kile ambacho amenipatia. Na hiki ninachokifanya leo sio kwamba nafanya kwa sababu nina mali nyingi sana au kwamba hizo mali ninazozitoa ni kwa sababu nimekosa sehemu ya kwenda kuzipeleka. Hapana. Nafanya hivi kwa upendo nilionao juu ya wazazi wangu ambao ni nyinyi. Nyinyi ni wazazi wangu. Popote pale mtakapokuwepo mimi nitakuwepo kusupport kile ambacho mnakifanya. Kwa sababu mimi pia ni mtoto wa mama ntilie, ni mtoto wa mama mboga, ni mtoto wa mama ambaye naelewa uchungu wenu. Mpo hapa muda mrefu sana. Niliahidi kwamba nitafika saa 3, lakini mpaka sasa hivi ni muda kama wa saa 7 si saa 8, nimechelewa. Juu ya hilo naombeni mnisamee kwa sababu kuna majukumu nilikuwa nimeenda kuyafanya. Kama nilivyotangaza kwamba nitamgusa mama, nitamgusa mtoto. Nilikuwa nimeenda kutangulia kutoa msaada kwenye vituo vya watoto yatima, ndipo nikafika hapa. Kwa hiyo naombeni mnisamee kwa hilo. Nashukuru kwa kuja kwa sababu mmeniheshimisha. Mlikuwa mna uwezo wa mimi kuwaita na msije, lakini mmefika hapa. Nawapenda. Na huu ni mwanzo tu wa mimi kuanza. Nitawahudumia, nitawatumikia kwa namna yoyote ile ambayo itawezekana. Kwa chochote ambacho Mwenyezi Mungu ataendelea kunibariki, nitaendelea kugawana na maskini wenzangu. Narudia tena kuomba msamaha kwa sababu sio vyema kwa mtoto mdogo kama mimi nikawakalisha wazee muda mrefu na nisifike. Naombeni mnisamee sana sana. Sawa, sasa natumaini hapa tuko dini mbalimbali, tuko na Wakristo, kuna Waislamu, kuna wapagani pia wapo, pia wachawi na washirikina wako hapa hapa. Lakini hao ningependa tuwape salamu kwamba watawasumbua tu kipindi hiki ambacho mimi mtoto wenu nahangaikia vibali kwa ajili ya kuwashughulikia. Vibali vitakavyokamilika hao wachawi hawatawagusa, si majini, si nini, takataka zote. Mtoto wenu, mjukuu wenu niko hapa mbele leo. Natumaini kila aliyekuwepo hapa ataondoka na mchele, lakini kila aliyepo hapa nitahakikisha kwa yule ambaye atataka, nitapata bahati, nisiseme atataka kwa sababu wote mtataka, ambaye atapata bahati ya mimi kukaa na kumsikiliza, au vijana wangu nitawatuma huko kusikiliza mtu mmoja mmoja na kuangalia ni nani wa kumpatia mtaji wa kwenda kufanyia biashara. Nawashukuru sana, na nisingekuwa na mambo mengi ya kuzungumza kwa sababu leo ndo mwanzo, lakini ningependa kujitambulisha kwenu kwa sababu wengi wenu mnaweza mkawa mnifahamu, mmesikia tu Chief Godlove hamumjui ni nani. Mimi kwa jina halisi naitwa Godlove Mwakibete na ni Mnyakyusa. Hiki kitu ninachokifanya hapa nilikuwa na uwezo wa kwenda kufanya kwetu kijijini huko au Mbeya, lakini nimefanya hapa hapa, nimeanzia kwa sababu mimi naamini binadamu yoyote ni ndugu yangu. Sio lazima niwe nimetoka naye tumbo moja au nimetoka naye kijiji kimoja, nimetoka naye mtaa mmoja. Mimi ninachoamini mtu yoyote ni ndugu yangu, awe Mkristo, awe Muislamu, awe mpagani. Lakini wale ambao wanadhalilisha hasa wakina mama au wanawake, wale sio ndugu zangu. Yaani hao sio ndugu zangu, na wale wanaowafanya nyinyi mkose, hasa hawa, siwasemi kwa ubaya, lakini najua mama zangu hapa wengi mna matatizo kadha wa kadha.
Kuna wale ambao mmefiwa na waume wenu, niseme poleni sana. Lakini kuna wale ambao waume zenu wamewatelekeza, tuseme ni ujinga tu unawasumbua. Kama wao waliwatelekeza, mimi nitakuwepo hapa kwa ajili ya kuhangaika na kuangalia namna gani ya kuwasaidia. Na katika kitu ambacho ningependa kuambia mama zangu, kuondoka kwenye ndoa ambayo ilikuwa ni ya mateso sio dhambi wala sio kosa. Kwa sababu nimewahi kushuhudia kuona mama zangu ambao wamewahi kutelekezwa na wanaume wakapata wanaume ambao wanawastahili na wakaanza kupendeza. Kwa hiyo usikate tamaa wala usivunjike moyo kama umetelekezwa na mume wako au mwanaume uliokuwa naye, au uko peke yako unalea familia na watoto wako, uko hapa unapitia wakati mgumu kwenye maisha na una mtu wa kumweleza. Na usije ukasema una mtu wa kumweleza kwa sababu sasa hivi umepata mtu wa kukusikiliza. Niko hapa kwa ajili ya kuwasikiliza, lakini kikubwa zaidi ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu nyinyi mama zangu mliopo hapa, lakini kubwa zaidi kwa mama yetu, rais wetu kipenzi, rais wetu mkuu, Rais Samia, mama yetu ambaye ndio kiongozi, kwa sababu tukizungumzia mama na nikisema asante mama, namshukuru yeye pia, namshukuru nyinyi, nawashukuru nyinyi mliopo hapa kwa sababu nyinyi ni wazazi wangu. Tunaelewana kina mama? Sawa. Sasa mimi nisingekuwa na mambo mengi sana ya kuzungumza. Sijawaita hapa kwa ajili ya kuwakalisha nikae na nyinyi tuongee muda mrefu. Nilikuja kujitambulisha kwenu, lakini pia kuangalia namna gani ya kusikiliza changamoto zenu ndogo ndogo ambazo zinahusiana na masuala ya kipato. Kwa sababu njia ya kipato wengi wanasema ni siri, lakini yule ambaye anaijua siri ya kipato akijitokeza na kuwasikiliza watu wengine na kuongoza, nadhani tuna uwezo wote wa kuamka na kusimama. Mimi naamini hakuna mtu aliyezaliwa kuja kuwa maskini au kuteseka kwenye haya maisha. Ni kutokana na changamoto tu na kushindwa kupata mtu sahihi ambaye au watu sahihi wa kukushauri au watu sahihi wa kukushika mkono, wa kukuonyesha njia ya kupita ili ufanikiwe. Niko hapa mbele yenu leo, nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kuwasikiliza baadhi yenu, hata kama nitaweza, Mungu ataniwezesha nikawasikiliza wote, ingawa nadhani muda utakuwa hautoshi kwa sababu tumepewa mpaka saa 12 hapa, lakini nisingependa kuwakalisha mpaka muda huo kwa sababu wengine mna watoto mmeacha nyumbani, wengine mna familia, wengine mnaenda kwenye biashara toka asubuhi mjafanya biashara. Nadhani nifanye utaratibu wa hawa jamaa ambao wako na gari la samani, dakika moja.